Juzi siku ya Jumatano, Instagram nzima ilitapakaa habari ambazo zinamhusu Shilole pamoja na mume wake, na issue nzima ikiwa ni Shilole kuivunja rasmi ndoa yake, na hiyo ni baada ya kupokea vipigo kutoka kwa mume wake na kushindwa kuvumilia na kuona dae bana, huyu siku atakuja kuniua bana. Bana, kila mtu achukue 50 zake, mimi nimeshindwa kwa kweli. So far sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii story imekuwa ni hiyo, tukaona watu mbalimbali wameguswa kwa kiasi kikubwa sana, viongozi, watu maarufu, umeona, na wengine watu wa kawaida wameguswa sana na tukio zima ambalo lilimkuta Shilole. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupaza sauti kutokana na kile ambacho kimemtokea Shilole. Pia vivyo hivyo kuna ambao wanatumia kama utani hivi pia kwa watu mbalimbali, umeona. So far bana, Nandy yupo Dodoma na issue nzima ikiwa ni show yake ambayo atakwenda kuifanya hivi punde, na mambo yamekuwa ni mengi sana kipande hiki hapo. Sasa kuna picha ambazo alipiga akiwa Dodoma na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanishia na kaimoji fulani hivi ya mtu, yani mwanadada amevaa kofia lile la Queen. By the way, yeye ni princess. Ushansoma. Sasa kwenye comment kuna comment tofauti tofauti. Kuna comment ya Idris Sultan ambaye alipita na kucomment kwa kuandika mnavyojing'ataga huwa hamuumi. By the way, kwenye hiyo picha Nandy kuna pozi fulani hivi ambalo ameliweka, ameng'ata midomo nini. Sasa comment ambayo imezua story pia ni comment ya BILLNASS ambaye alidokezea kama utani hivi, umeona, kwa Nandy. By the way, na hii ni kutokana na tukio ambalo limetokea juzi kwa Shilole, ambapo BILLNASS alicomment kwa kuandika baki na nenga, kwingine utatolewa manundu, na kuweka emoji za kucheka. So far kuna replies nyingi sana ambazo wengine wamemkandia, wengine wamefurahi, umeona. So mambo ni mengi sana. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Chukua time yako kutazama hapo, alafu dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.